Kwa leo kiujumla tulikuwa tuna zoezi la kugawa vifaa pamoja na barakoa. Tumekuwa na vifaa vya kunawia mikono, mitambo maalum kabisa ambayo imetengenezwa kisasa. Tumegawa kuanzia stendi kuu ya Igumbilo na tukamalizia katika stendi, mashine nyingine tukaipeleka katika stendi ya mjini ambayo ni stendi ya zamani. Pale napo wamepata msaada huo kutoka kwenye kampuni, tukiwa tuna imani kwamba itasaidia Watanzania wengi na kwa muda na itaokoa muda, lakini pia vile vile ni mashine ambayo imeboreshwa katika mifumo ambayo mtu hawezi kushika kwa mkono, kwa hiyo anatumia mguu tu kuweza kuhakikisha kwamba anafungulia maji na ananawa kama inavyotakikana.
Kwanza kabisa sisi tunashukuru kwa udhamini huu kutoka kwa kampuni ya ASAS kwa kutuletea hii mashine, kwa sababu kwanza amekuwa mdau wetu mkubwa, sio mara kwanza kutusaidia. Kwanza tunaanzisha umoja wetu alishatusaidia kutuwezesha katika mfuko wa chama. Pili, tunaanza operation hii ya kujikinga na corona, tulishakwenda kwake wakatusaidia ndoo na sabuni. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwanza anatujali madereva na wanairinga kwa ujumla, kwa sababu kuleta hivi vitu katika stendi haujaangalia madereva, umeangalia madereva na wanaoambatana nao. Tunaambatana na sisi na abiria na wanaowasindikiza abiria.
Mtambo huu tulioletewa hapa ina maana ni safi na salama kwa niaba ya sisi sote hapa. Ina maana utatusaidia na tunamshukuru ndugu yetu ASAS kwa kutusaidia kitu kama hichi. Ina maana ni vizuri kwa sababu ameangalia misingi na fakti kwa wananchi ili tuwe salama. Ina maana tunamshukuru na tutamshukuru zaidi kwa sababu ametujali afya zetu na kuangalia fakti kwa wananchi tuishije.
Msaada aliyotupa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu ambariki ili tuendelee wote kuimiliki hii habari aliyoiweka hii hapa mambo ya corona. Mungu atuepushe tuishi pazuri.
Lakini pia tulikuwa na zoezi la ugawaji wa barakoa hasa kwa wafanyabiashara ambao ni wajasiriamali, mama ntilie au mama lishe, kwa masoko yote ya Iringa mjini, manispaa ya Iringa, ambapo tumeanza na soko kuu kufuatiwa na soko la Kihesa, pamoja soko la Mlandege hapa tulipo, na vile vile bila kusahau soko la Mashine Tatu.
Nashukuru leo kwa kukabidhiwa barakoa kwa ajili ya wafanyabiashara wangu hasa hususani mama lishe. Nimpongeze mkurugenzi wa kampuni ya ASAS, Mungu amzidishie moyo huu na aendelee kutoa vitu kama hivi, na ikiwezekana aendelee kutoa hata kwenye maeneo mengine ya masoko, hata yenye makazi ya watu wengi au yenye mlindikano ya watu wengi. Vitu kama hivi ni muhimu sana kwa kujikinga na maradhi ya corona.
Tumekaa muda mrefu bila kutumia hizi barakoa. Tunashukuru kwa kweli ASAS imetusaidia kupata hizi barakoa. Kwa sasa tutajikinga na corona.
Lakini mimi niseme tu kwamba naishukuru kwa kampuni kwamba imeweza kurudisha kiasi katika jamii, kwamba sisi tunachangia baadhi ya bidhaa, tumeona kuna upande wa maziwa na nini, lakini hili kwa jambo hili mimi nishukuru sana kampuni ya ASAS kwa kukumbuka, kwa sababu imeokoa maisha ya watu, kwa sababu kuna watu ambao hawana uwezo kabisa wa kununua barakoa. Sasa kama wao wameweza kabisa kutuletea barakoa za msaada, kwa hiyo nadhani kwamba watu, mimi kama mwenyekiti ni kuhimiza tu watu wavae.
Nimepokea kwa furaha kwa niaba ya wafanyabiashara wa soko la Mlandege. Tunaomba muendelee kutusaidia na msaidie na watu wengine popote mtakapopita. Tunashukuru kwa msaada huo, tunasema asante.
Tunashukuru kwa msaada aliotuletea ASAS kwa ajili ya hii barakoa, kwa sababu hii barakoa naona ni imara tofauti na hizi tunazonunua, ukifua mara moja inakuwa imechoka.
Tunaamini kwamba barakoa hizi na vitendea kazi vingine ambavyo tumevigawa vitakwenda kusaidia wananchi na vitakwenda kusaidia hawa wafanyabiashara, kwa sababu ndiyo sehemu kubwa yenye mwingiliano mkubwa wa watu. Naam.